Idara ya upelelezi nchini DCI imekusanya vifaa pamoja na data za mawasiliano zinazotarajiwa kuwa ushahidi muhimu katika uchunguzi wa mauaji ya kikatili ya naibu mkurugenzi wa mawasiliano katika tume ya ardhi nchini NLC Jeniffer Wambua ambaye aliuawa wikendi iliyopita. Wakati huo huo, ukaguzi wa maiti ya mwenda zake umepangiwa kufanyika hapo kesho, huku wakazi wa eneo la Ngong kulikopatikana mwili wa marehemu wakisimulia hofu ya kutokana na miili kuendelea kupatikana katika eneo lao, wakisema hali hii inazidi kuwatia wasiwasi mkubwa. Mwanahabari wetu Seth Olale alikuwa kutwa nzima katika eneo hilo la Ngong na hii hapa taarifa yake.
Ni saa 6 adhuhuri leo na maafisa wa DCI kutoka kitengo maalum cha kukagua eneo la mauaji wanawasili katika uwanja wa Vet Farm, Kerarapon, Ngong, mahali mwili wa marehemu Jeniffer Wambua ulipatikana siku ya Jumamosi asubuhi na mfugaji aliyekuwa anapeleka ng'ombe malishoni. Baada ya kuchukua masaa kadhaa kutafuta Jeniffer Wambua katika hospitali, vituo vya polisi na vilevile vyumba vya kuhifadhi maiti katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi, hatimaye mwili wa mwenda zake Jeniffer Wambua ulipatikana hapa katika eneo la Ngong. Maafisa hao walichukua muda wa jumla ya saa 3 kukagua eneo hilo huku wakikusanya vipande vya nguo na chembechembe muhimu katika eneo halisi ambapo mwili wa Jeniffer ulipatikana. Wakazi wa hapa Kerarapon, eneo la Ngong, wakisimulia namna wanavyoishi kwa hofu, kwani sio mara ya kwanza kwa miili ya watu waliouawa kutupwa hapa.
Jambo ambalo tunakemea mahali hapa, watu wasirudi kuuawa mbali, tunakuja kutupiwa mahali hapa. Kerarapon ni mahali pa amani, tumeishi kwa amani zaidi, sisi wenyewe tunapendana, so kuleta wagwa mili tunadampiwa mahali hapa, hiyo inatupa uchungu kama wakaaji.
Kadhalika, maafisa wa DCI wanaamini rekodi na nakala za mawasiliano ya simu kutoka kwa simu ya marehemu iliyopatikana katika gari lake na mumewe zitawasaidia kutegua kitendawili cha mauaji yake. Wakati huo huo, kundi lingine la makachero wa DCI linaendeleza mahojiano na Joseph Komu ambaye ni mume wa marehemu, wafanyikazi wenzake kutoka tume la NLC, walinzi na mfugaji aliyetambua mwili siku ya Jumamosi. Ukaguzi wa maiti umeratibiwa kufanyika kesho. Kabla ya kifo chake, Jeniffer Wambua alikuwa mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano katika tume ya ardhi NLC. Kabla ya hapo, amewahi kuhudumu katika vitengo mbalimbali kama mwanahabari. Inasemekana alitarajiwa kuwa shahidi katika kesi ya ufisadi inayohusisha ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 122 katika taasisi ya mauzo ya serikali GAA. Washukiwa 20 wanachunguzwa katika kesi hiyo, baadhi wakiwa wabunge na maafisa wengine wakuu serikalini. Seth Olale, NTV.